Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni tu. Ni kwamba siku ya jana bwana Harmonize Konde Boy ameachia kazi, na kazi ilikuwa ni ile video ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa muda mrefu sana, kwa takriban wiki sasa hivi tokea wasanii wenzie watoe ngoma zao video kama vile kama unakumbuka vizuri ni kwamba Alikiba aliachia ngoma yake video ya Jealous, alafu Diamond naye pia akaachia ngoma yake. Alianza Diamond of course akaachia ngoma yake ile ya Iyo remix, sorry Iyo ambayo amemshirikisha mule ndani Mapara Jezi, Tosh Gazi na Focalisti. Na baada ya Diamond kuachia ngoma ni kwamba ilipokelewa vizuri sana pale mwanzoni, ilianza kwa spidi ya kifuu. Tunaweza kusema kwamba Diamond alipiga views wengi sana, takriban ndani ya dakika 48 tu alikuwa tayari ana views 100,000. Kitu ambacho ni cha kwanza kabisa kufanya ni kwamba amevunja rekodi ya Harmonize. Kwa sababu tunakumbuka Harmonize ngoma yake ya Attitude aliyomshirikisha Awilo Longomba na H Baba ilifikisha views 100,000 ndani ya dakika 55, tofauti na Diamond ndani ya dakika 48 akawa tayari ameshafikisha views 1000, views 100,000 ikiwa akawa amevunja rekodi ya Harmonize. Sasa kitu hicho baada ya kutokea ni kwamba ikawa na mafanikio sana, maana baada ya lisaa ilikuwa tayari na views zaidi ya 200,000. So ilikuwa ni kitu kizuri sana kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku bwana Alikiba ya kwake ilivyotoka ndani ya lisali moja ilikuwa na views 28,000, masaa mawili ikawa na views 48K, yani 48,000, and then baada ya masaa matatu ndio ikafikisha views 100,000. Kwa hiyo watu wengi sana wakaanza kumsema vibaya Alikiba. Sasa Alikiba bwana akafanya promotion ya ngoma yake na ghafla tu sasa hivi ikawa inamkimbiza Diamond Platnumz kwenye upande wa views. Ni kwamba Alikiba bwana kwa upande wa views ukiangalia hata kule YouTube sasa hivi ukipita YouTube utakutana na views wa Alikiba tofauti kabisa na wa Diamond Platnumz. Ngoma ya Alikiba ikiwa na wiki moja na ya Diamond pia na wiki moja. Ngoma ya Alikiba ikiwa na views milioni 5,900,000, ngoma ya Diamond Platnumz ikiwa na views milioni 4,300,000. Kwa hiyo ni kwamba Alikiba bwana akamkimbiza Diamond, japokuwa Diamond alianza kwa kasi and then Alikiba akaja taratibu, lakini Alikiba amemkimbiza Diamond Platnumz. Sasa Harmonize naye pia ngoma yake tokea itoke imeenda taratibu kabisa kama the way ya Alikiba ilivyoenda. So ni kwamba Harmonize baada ya kuachia ngoma yake ni kwamba kutokana na hao views wake kwenda taratibu, watu wameanza kumsema vibaya. Kama unavyofahamu bwana, wabongo huaga hawakawii, yani wabongo hawakawii. Ni kwamba ndani ya masaa matatu ndiyo ngoma ya Harmonize ikafikisha views 100,000. Nazungumzia Mangakiwe Remix ambao watu wengi sana walikuwa wanaisubiria, imetoka jana. Kwa hiyo ndani ya masaa matatu ikawa na views 111,011 ikiwa namba 23 on trending. Sasa tumefuatilia mwenendo wa views katika ngoma ya Harmonize mpaka sasa hivi. Ni kwamba sasa hivi bwana ina views 366,000 ikiwa na masaa 15 na iko namba 6 on trending, lakini katika generally iko namba 3 on trending. Ngoma namba 1 ikiwa ni hiyo, namba 2 ni Jealous ya Alikiba, namba 3 ni ya Harmonize. Sasa watu wameanza kuzungumza vibaya, maneno yamekuwa ni negative sana kwa upande wa Harmonize kutokana na mwenendo wa ngoma yake hiyo inavyokwenda slow, lakini kumbuka tu ngoma ya Alikiba nayo pia ilienda slow zaidi ya hata hii hapa ya Harmonize, lakini ghafla tu ngoma ya Alikiba mpaka sasa hivi inamkimbiza Diamond ikiwa na views milioni 5. So tusikilizie, je, kwa upande wa Harmonize Konde Boy ngoma yake itafanya nini? Lakini kumbuka tu ngoma yake iliyopita ile ya Sanda Kalawe hivi hivi na yenyewe, lakini ghafla tu ikalipuka na ikawakimbiza Diamond na Alikiba. Na Harmonize pia tunaona sasa safari hii amechelewa sana kuachia video. Je, kwa nini amechelewa kuachia video? Labda kuna kitu amekuwa na kitarget au kuna kitu anataka kufanya kuonyesha tu kwamba yeye yuko vipi au yuko vizuri kiasi gani. Kwa hiyo tusikilizie tuone maajabu ambayo atafanya Harmonize, japokuwa watu wengi sana wameanza kuzungumza kwamba Harmonize ananunua views. Kitu hicho pia Alikiba naye pia ameanza kufanya, wanadai hivyo, lakini all in all ni kwamba kitu ambacho kinafanyika bwana sio kununua views, kwa sababu msanii kama ananunua views, ukinunua views mara mbili mara tatu channel ya YouTube inafutwa. Kwa hiyo wanachofanya sana sana ni promotion inakuwaga ya hali ya juu. Kwa hiyo watu wanainvest pesa katika swala zima la kufanya sponsor za video zao, yani promotion, ili wapate views zaidi. So hicho ndio kitu ambacho kinafanyika. Sasa kwa upande wa Harmonize tumekutana na baadhi ya Huko mitandaoni tumepita Instagram, tumekutana na baadhi ya posti ambazo zinaonyesha kabisa kwamba watu wamekuwa na maoni negative kupitiliza, ni negative mno to the maximum, yani kuhusiana na ngoma hiyo ya Harmonize tokea itoke. Kuna watu wanasema kwamba bwana, hii video kwanza kabisa mmeionaje? Kuna mtu ameposti katika kurasa wake wa Instagram Bongo Trend ameandika kwamba bwana, hii video mmeionaje? Video ya Harmonize ambayo imetoka, nazungumzia Mangakiwe Remix, watu wameionaje? Sasa maoni ya watu hapo, kwa mfano hapa Mamlisho amesema bwana, hii nyimbo imekuwa ni kama house party, yani imefanyika nyumbani. Kuna hapa it's a Breezy amesema kwamba video zake ni mbovu sana huyu mtu. Huyu hapa anaitwa Vodas Tokaja amesema kwamba bwana, video imezidiwa quality na kipindi cha kina Juma Lokole ICU. Huyu hapa anaitwa Mtiro the Great amesema bwana, imepoa kama shuka la ubaridini. Vani Kani amesema kwamba bwana, humu hamna kitu, video sio nzuri. Kuna mtu amesema bwana, alafu ukute dawa ya corona ni ugoro tu. Huyu amekuja kuandika kitu kingine kabisa. Hapa Living Kamba amesema bwana, mbona kama live concert, mbona kama live concert bwana kawaponza wa South. So hayo ni baadhi ya maoni ya watu katika hii page ambayo nimekuta huku watu wamekuwa kama vile wakimkanyagia sana Harmonize. Lakini kuna baadhi ya watu pia wameanza, kuna page nyingine tena wameposti kwamba Harmonize ameanza kununua views kwa sababu kuna maajabu kidogo yametokea. Ni kwamba ndani ya masaa 4 ilikuwa na views 168,000, lakini ghafla tu ni kwamba imefikisha views 205,000. Lakini kwa sasa hivi kama nilivyokuelezea ina views takriban 366,000, ikiwa namba 3 on trending. Lakini sasa tunasikilizia kwamba je, huko mbeleni itakuwaje. Lakini tumepita pia vile vile katika page ya mtu mzima Harmonize. Harmonize anaendelea na promotion kwa sababu kama nilivyokuambia, siri ya kupiga views wengi kwa wasanii hapa Bongo bwana ni kwamba promotion ndio kila kitu. Yani promotion ndio watu wanakuaga ukibase kwenye swala zima la promotion, basi moja kwa moja video inakuwa na mafanikio makubwa, na hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekuwa anakizingatia zaidi, na ndio maana safari iliyopita alivyotoa ngoma yake ya Sandakalawe ikawakimbiza wote, Diamond Kamata pamoja na Alikiba, ngoma aliyoitoa ya Salute. Sasa watu hapa wamekuja huku, kuna comment nyingine baada ya Harmonize kuachia ngoma, kuna watu hapa wamekuja wakaweka maoni yao kuhusiana na ngoma hiyo ya Harmonize. Hawa ni genuine, yani hawa ni watu ambao wanamsupport na wanamkubali Harmonize kwa kila kitu ambacho anakifanya, hususan kwa mziki mzuri ambao anaudondosha kwa mashabiki wake. Kwa mfano huyu jamaa hapa amesema bwana, umeanza kujisifu peke yako, yani unajitekenya alafu unacheka. Kuna mtu amesema mbona hawa walinzi katika hii video wana maziwa makubwa sana. Huyu amekuja kuleta utani, yani watu wengi sana wamekuwa wakimtania tania hapa Harmonize katika comment section. Hapa Kazuna amesema kwamba do you think music can go around the world this way? This way, the way I sound, listen before you hate. Huyu amesema hivyo kwamba huyu amekuja kutoa maoni kwa watu ambao wana chuki na Harmonize kwamba hivi kweli mnafikiria kwamba mziki unaweza ukapata mafanikio kwa watu jinsi wanavyotoa maneno machafu kiasi hiki? Yani jamaa ameandika hivyo kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo yani ni kama vile anadai kwamba watu wasikilize kwanza kazi and then ndio waweke maoni yao kuliko kuanza kukashfu bila kusikiliza kazi. Ukiwa kama mdau, unazungumziaje swala hili? Unazungumziaje mafanikio au mwenendo wa video ya Harmonize, na unazungumziaje video pia kiujumla? Weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.